Sauda kama alivyoambiwa na Bibi Mwaija, ule mkufu mwingine ule alimvalisha mwanaye huku akimsisitiza asiuvue hata awapo shuleni. Kuna muda Sauda alikuwa anaamini ule ni uchafu kama uchafu tu, bora abaki kumtegemea Mungu, lakini kuna muda alikuwa anajiona kama ni Mungu, basi yeye ana dhambi zake ambazo zitamfanya asisaidiwe na Mungu. Kwa maana hiyo aliacha wacha uamini ule mkufu. Masaa yalisogea huku Mr. Mzinga akiwa hajarudi nyumbani. Ilikuwa ni mida kama saa 4 usiku hivi. Sauda alipigiwa simu na namba ngeni. Hello, mumeo Mr. Mzinga kapata ajali mbaya, yupo hapa hospitali ya rufaa mkoa. Baada ya Sauda kupokea tu simu hizo, ni taarifa ambazo alikuwa anazo sasa Sauda. Kiukweli Sauda alichanganyikiwa mno. Muda ule ule alimpigia dereva wake.